Mnamo mwaka 1960, Mwalimu Nyerere alitakiwa kuunda baraza la mawaziri kama hatua ya awali ya kuanza kujitawala, yani Tanganyika Internal Self-Government.
Na nilipokuwa diwani nikachaguliwa kwa mwenyekiti wa kwanza Mwafrika wa Dodoma Town Council, katika Town Council. So nikapata uzoefu mkubwa sana. Huku nikiwa mwenyekiti, nikiwa dead, na huku nikiwa the chairman wa Dodoma Town Council. Kwa hiyo kwenye local government nikawa nimepata uzoefu mzuri sana. Sasa katika kuendelea ndio imekuja wakati wa uhuru. Wakati wa uhuru sina hili na lile, nasikia PC ananiita akasema tunakupa gari unakwenda Dar es Salaam. Tena ukiweza usimwambie mtu yoyote kama umeondoka. Haya. Nini unatakiwa na Mwalimu Nyerere. Sasa katika ile internal self government mwaka 61 mwezi Mei, sasa mimi nikawa amenichagua kuwa mmoja wa watu wa kumsaidia kama waziri wa serikali za mitaa TAMISEMI.
Mwaka uliofuatia 1961 akaapishwa kuwa waziri mkuu wa serikali ya kwanza ya Tanganyika.
Siku mbili zilizopita niliombwa na gavana kama nitakuwa tayari kuwa waziri mkuu katika serikali mpya ya Tanganyika. Nikakubali mwaliko wake, na leo asubuhi wenzangu na mimi tuliapishwa kushika kazi zetu za kuwa mawaziri. Kwa hiyo nasema nanyi katika hali ya kuwa waziri mkuu katika serikali yenu wenyewe yenye wajumbe waliochaguliwa na raia. Kwanza napenda kuwaambieni, ingawa baadhi yenu labda mmekwisha kusikia, wenzangu ni nani. Attorney General, yaani wakili wa serikali, ni Bwana JSR Cole. Waziri wa kutangaza habari ni Bwana Davis. Waziri wa fedha ni Sir Ernest Vasey. Waziri wa ardhi, upimaji na maji ni Mtemi Fundikira. Waziri wa mambo ya ndani ya nchi ni Bwana Kahama. Waziri wa afya na wafanyakazi ni Bwana Bryson. Waziri wa mambo ya njia, umeme na kazi ni Bwana Jamal. Waziri wa kustawisha ukulima na vyama vya ushirika wa kazi ni Bwana Paulo Bomani. Waziri wa biashara, kazi na uchumi ni Bwana Swai. Waziri wa elimu ni Bwana Oscar Kambona. Waziri wa serikali za wilaya na kazi za kuwapatia watu nyumba za kukaa ni Bwana Kawawa.
Na baraza hilo la kwanza la mawaziri la Tanganyika aliloliunda Mwalimu Nyerere lilikuwa na viongozi ambao aliwafahamu kwa muda. Viongozi hao walikuwa na uzoefu kiasi katika utumishi wa serikali. Wiki 6 tu baada ya uhuru wa Tanganyika, Mwalimu Nyerere alijiuzulu nafasi yake kama waziri mkuu na akaamua kutumia muda wake kuimarisha chama cha TANU na uhusiano wa wananchi na serikali yao. Ni katika kipindi hiki alipoandika kwa kirefu mawazo yake kuhusu ujamaa, uhuru na umoja kupitia makala na vitabu vyake.
Uwepo wa mamilionia katika jamii yoyote si ushahidi wa mafanikio ya jamii husika hata kidogo. Wanaweza kuzalishwa tu na nchi masikini sana kama Tanganyika, kama ambavyo nchi tajiri kama Amerika, maana si ufanisi wa uzalishaji wala sio kiasi cha mali katika nchi ambayo inatoa mamilionea, bali kutokana na mgawanyo usio sawia wa kile zinazozalishwa.
Mara nyingi sana nimesema naye juu ya umasikini, ujinga na maradhi. Lakini kwa kweli adui wetu mkubwa ni umasikini. Tukiweza kumshinda adui huyu, tutakuwa tumepata silaha itakayotuwezesha kushinda ujinga na maradhi. Lakini nyinyi tu mnaweza kupigana vita vya umasikini. Namwomba kila raia wa Tanganyika aape kiapo cha kuwa adui wa umasikini, amshambulie adui huyo mahali popote atakapomwona.
Ukiacha pamba yako shambani bila kuichuma, ukiwa na uwezo wa kuongeza shamba lako kwa eka moja au nusu eka au hata robo eka, lakini ukaacha kwa uvivu tu, ukiacha rutuba ya shamba lako ikaharibiwa, ikiwa shamba lako limejaa magugu na wewe hujishughulishi kuyaondoa, ikiwa unapuuza mashauri unayopewa na wataalamu wa kilimo au hujishughulishi kuongeza elimu yako ya kilimo, au ikiwa unazurura tu bila kufanya kazi na kumtegemea mjomba au shangazi au prime minister wa Tanganyika akufanyie kazi, basi wewe ndugu yangu si adui wa umasikini. Wewe si adui wa ujinga. Wewe si adui wa maradhi. Wewe kwa kweli ni rafiki mkuu wa maadui hao.
Mwaka 1962 uamuzi ulifanyika kuifanya Tanganyika kuwa jamhuri na Mwalimu Nyerere akateuliwa na TANU kuwa mgombea wa urais. Uchaguzi huo ulimpa Mwalimu ushindi mkubwa, na tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 62, yani mwaka mmoja kamili baada ya uhuru, Mwalimu Nyerere akaapishwa kuwa rais wa kwanza wa Tanganyika.
Hatuwezi tumaini kutatua matatizo yetu kwa kujidanganya danganya kuwa hayapo.
Mwaka 1963 mpaka 1964, kazi ya ujenzi wa taifa changa ilikuwa inaendelea. Mawazo na falsafa ya Mwalimu Nyerere ilikuwa inaendelea kukomaa kuhusu mfumo stahiki wa kuleta maendeleo. Hata hivyo, mwaka 1964 kuna matukio mawili makubwa yaliyoitikisa nchi na utawala wa Mwalimu Nyerere.
Nyingine ambayo ilifuatana na hiyo ambayo ili shake up the system ni wakati ule tumepata jeshi letu la Tanganyika KEA lika revolt 1964, I think it was somewhere there. Wakidai mishahara, Waingereza waondoke na nini. Ile ili shake the whole attitude ya what kind of armed services should we have, jeshi na polisi na hizi services zingine. Na solution iliyotolewa kwamba badala ya kuemploy watu ambao ni technocrats na bureaucrats ambao wanafuata tu komandi za viongozi wao, lazima una watu ambao wamepikwa na wameiva katika sera za nchi, alafu ndio wapewa madaraka. Kwa hiyo jeshi letu ndio likaitwa Jeshi la Wananchi wa Tanganyika, na baadaye tulipoungana na Zanzibar likaitwa Jeshi la Wananchi wa Tanzania na Zanzibar.
Tukio hili la jeshi kuasi lilifuatiwa na tukio lingine huko Unguja, ambayo ilikuwa imetoka kupata uhuru wake kutoka Uingereza. Zanzibar ilipewa uhuru wake na Uingereza Desemba 10 mwaka 63. Hata hivyo, chama cha ASP kiliamini kuwa uchaguzi huo haukuwa wa uhuru na usawa na kusababisha mapinduzi visiwani humo.
Ile utaratibu wa uchaguzi hapa ulikuwa kama vile wa Waingereza, na yani chama kikipata viti vingi, hata kama ina kura chache, kina kura chache ndio kinapewa madaraka na mamlaka. Na hili haikuridhisha ASP ambayo ikihisi imeshinda kwa sababu kipata kura nyingi kuliko viti. Sasa utaona kipindi cha 57 ndio kimweka msingi wa balaa lote lilofikia Zanzibar na hatimaye yakawa mapinduzi katika mwezi wa Januari 1964.
Serikali ya sultani iliangushwa na ikawekwa pale serikali ya wazalendo wananchi. Na kilichorahisisha kuangushwa kwa serikali ya sultani kilikuwa hasa kitu kimoja.
Nacho ni kwamba kwanza Zanzibar ilikuwa inaelekea huko kwenye uhuru, pamoja na kwamba ilikuwa ni koloni, lakini iko chini ya uangalizi wa Waarabu, sultani. Lakini serikali ya sultani haikuwa na sura ya Wazanzibari.
Matokeo ya mapinduzi ya Zanzibar Januari 12 mwaka 64 yalileta muungano wa nchi mbili ya Tanganyika na Zanzibar, na ndipo Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar, yani Tanzania, ilizaliwa Aprili 26 mwaka huo huo wa 64.
Nimewaiteni katika kikao hiki cha haraka ili kuwaomba mthibitishe mkataba wa muungano kati ya jamhuri yetu na Jamhuri ya Unguja.
Kwa katiba ya mpito ya muungano, Mwalimu Nyerere akawa rais wa Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Na mwaka uliofuata 65 mwezi wa 9, Mwalimu Nyerere alichaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwaka 77 alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa kwanza wa Chama cha Mapinduzi CCM, kilichotokana na muungano wa vyama viwili vya TANU na Afro Shirazi Party. Mfululizo wa vipindi hivi vya Dira ya Mwalimu Nyerere utaangalia kazi zake na matukio mengine muhimu kwa kina. Mwalimu Nyerere alikuwa kiongozi wa kwanza wa Kiafrika aliyeleta uhuru wa nchi yake, kiongozi aliyestaafu kwa hiari mwaka 85 na kupisha viongozi wengine kuongoza nchi. Hatua hii ya Mwalimu Nyerere ya kustaafu urais kwa hiari yake ni jambo ambalo liliweka heshima ya kiwango cha juu kwa viongozi wengine wa Kiafrika ambao wengi wao wanataka kuendelea kutawala mpaka kifo chao. Mwaka 90 alistaafu kama mwenyekiti wa chama na kujitoa kabisa kutoka uongozi wa nchi. Mwalimu Nyerere alirudi kijijini kwake Butiama baada ya kustaafu, lakini pia alipata uongozi wa taasisi na kazi za kimataifa. Mwaka 87 hadi mwaka 90, Mwalimu Nyerere alikuwa mwenyekiti wa South Commission, tume iliyokuwa inasimamia maslahi ya nchi za kusini mwa dunia. Na kuanzia mwaka huo 90 hadi kifo chake, tume hii ilikuja kubadilishwa kuwa kituo, yaani South Center, na Mwalimu Nyerere aliendelea kuiongoza. Vile vile, Mwalimu alikuwa mwezeshaji mkuu wa mazungumzo ya amani ya Burundi kati ya mwaka 98 hadi 99. Jambo moja muhimu alilolifanya katika mwaka 96 ilikuwa ni kuanzisha na kuwa mwenyekiti wa bodi ya Mwalimu Nyerere Foundation.
Lazima tuendelee kuadvocate unity. Napenda ka foundation hako, ningependa ka foundation hako kaendeleze kazi hiyo. Kazi yake ya pili, ka foundation hako kaendeleze kazi hiyo, advocating unity in Africa, African unity. Lakini unity na wala maendeleo hayawezekani bila amani. Sasa hilo sina haja kulisema sana. Kwa hiyo tunapenda ka foundation hako nako kashughulike na amani katika Afrika. Amani baina ya nchi na nchi na amani ndani ya nchi. Sababu zamani matatizo ya amani ilikuwa ni nchi na nchi zinapigana, na hiyo bado Afrika iko uwezekano huo wa nchi na nchi zikapigana, lakini duniani inaelekea magomvi baina ya nchi na nchi yatazidi kuwa yanapungua, na hasa kwa nchi kubwa yanapungua. Nchi kubwa zinaogopana sasa, wana magomvi ya maana ya vita, kuuana yatapungua sana baina ya nchi kubwa. Wanaogopana kwa sababu ya silaha walizonazo, wanaweza kumalizana. Kwa hiyo kutazamia kwamba eti kesho na kesho kutwa sijui wa Marekani watapigana na Warusi pale, ngumu sana sana kufikiria hivyo, kwa sababu vita vya sasa si vile vya zamani. Vita vya sasa, yule mwamuzi yule, zamani wewe unayaamua vita ulikuwa hufi. Unaamua mpigane lakini hufi. Kwa hiyo unaamua wengine wafe, lakini sio sasa. Sasa ukishaamua vita wewe unakufa na wengine wanakufa, kwa sababu huyu utabonyeza nuclear weapons zilipuke na yule mwenzio atabonyeza, na wewe hubaki hapo ulipo, utakufa. Kwa hiyo kwa terror hii, kwa hii balance of terror hii, wale waamuzi kwamba vita vifanyike, hawaamui siku hizi vifanyike baina yao kwa wao. Wanaweza kuamua vifanyike baina ya Tanzania na jirani, lakini hawawezi kuamua vifanyike baina yao na yao. Kwa hiyo vita baina ya nchi na nchi, hasa nchi kubwa, nadhani sasa ni vigumu sana kufikiria. Bado vitakuwapo magomvi baina ya nchi na nchi, nchi zetu ndogo ndogo hizi, wakati mwingine kwa kusukumwa na wakubwa kwa faida zao wenyewe, lakini itaendelea kupungua. Kwa hiyo lakini kubwa zaidi itakuwa ni vita ndani ya nchi na nchi, kama hivyo mnavyoona sasa hivi inafanyika katika Afrika. Kwa hiyo ni vita kwa wenyewe kwa wenyewe Rwanda, wenyewe kwa wenyewe Burundi, wenyewe kwa wenyewe Mozambique, wenyewe kwa wenyewe Angola, wenyewe kwa wenyewe Liberia, wenyewe kwa wenyewe Sierra Leone, wenyewe kwa wenyewe Somalia au Algeria, ni wenyewe kwa wenyewe. Vita vya matatizo ya vita baadaye ya kutokuwapo na amani yatakuwa ni vita vya wenyewe kwa wenyewe, ndani ya wenyewe kwa wenyewe. Na dawa yake, nasema dawa yake, mimi naamini dawa yake ni maendeleo, ni maendeleo na umoja, kushirikiana na umoja, kwa sababu mara nyingi sana ni watu wengine wanatafuta space tu. So tunataka foundation hako kafanye kazi nyingine hiyo nayo, kashughulike na kazi hiyo nayo. Amani katika Afrika, maendeleo katika Afrika na umoja katika Afrika.